Wanasema kwamba wao huchukui muda mrefu kuishi. Unaona? Kwa sababu wanajua wale watu wanafahamu siri za serikali na mission za serikali zinafanya nini. Kwa sababu wanasema ikitokea ukakaa muda mrefu ukaishi, hata ikatokea ukaenda uhamishoni. Uliona yule jamaa aliyeenda uhamishoni yule kidogo alikosa kosa kwa na sumu?
Nani?
Yule ambaye alimwagiwa sumu pamoja na binti yake kule Uingereza.
Mpinzani wa Urusi yule.
Ambaye alikuwaga nani? Alikuwa ni mpelelezi wa Urusi, eh?
Alikuwa ni mpinzani mkuu wa Urusi. Kuna huyo mpinzani mkubwa na mmoja alikuwa ni kama ni mtu maarufu tu mkuu nchini Urusi.
Na aliwaua, na alitaka kuwaua kwa sababu gani? Yule mtu aliwahi kuwa ndani ya serikali ya Urusi. Kwa hiyo ukiangalia ile nchi ya Urusi inaendeshwa kwa siri kubwa, kama unavyoona Marekani inavyoendeshwa kule maeneo ya Area 51 kule, haruhusiwi mtu kwenda, huwezi jua ameweka nini kule. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jinsi ambavyo Marekani inavyotawala, mara nyingi 50% au 60% anakopi kutoka Urusi.
Anayekopi nani sasa?
Anayekopi sasa hapa tuwezi kujua kwamba anayekopi, lakini ukiangalia principle na slogan jinsi wanavyoendesha propaganda zao ni kama zinataka kufanana fulani. Huyu anapandikiza, huyu anapandikiza. Sasa Marekani amepandikiza waasi, alafu yeye akajitoa kana kwamba sio wa kwake, lakini Mrusi amepandikiza live na anasema kabisa kwamba ni wa kwangu. Unaona? Na anakuambia kabisa kwamba Wagner watafanya kazi. Ukishawahi kusikia sasa hivi kuna sehemu ambayo jeshi la Urusi linaenda? Aliona kabisa kwamba kwenye hapa propaganda ya ajabu ajabu haya ya ovyo ovyo haya, siwezi nikapeleka jeshi langu lililo train. Jeshi lipo kwa ajili ya kulinda nchi ya Urusi. Nitakao wapeleka pale nitatengeneza kikosi kingine ambacho kitaitwa jeshi la Urusi, lakini itakuwa chini ya mwamvuli fulani. Ndio nitapeleka kwenye mataifa yale, kama akifa huko, yakiuawa, yakifanyika, kwa sababu wale nao wanapewa kiapo, wanaambiwa kwamba ukirudi sawa, usiporudi sawa, na yeye anasaini. Unaona? Na hata kuna mwanajeshi mmoja alitekwa Ukraine. Alipotekwa Ukraine akaja akaachiwa. Akawa anasema kwamba wazazi wake kipindi wanaondoka kwenda Ukraine, wazazi wake waliambiwa kwamba alishafariki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale wote unaona wa Wagner, wale wanaopelekwa kwenye mataifa yale, wale tayari unakuta wanasomeka ni marehemu. Yaani wewe ni marehemu kabisa, wewe ushaenda, wewe ni marehemu. Ukirudi basi. Na ikitokea ukarudi, kama ulikuwa umeshajua siri za serikali kwa ndani, wanakurudisha jela au unapigwa sumu, unaweza ukafa. Au unaweza hata usilipe, kwa sababu unajua wewe sio mwajiri na wewe sio hauko ndani ya serikali. Na ndio maana hata sheria za wale Wagner ukizisoma, moja nimezisoma kwenye mtandao, wanasema kwamba hauruhusiwi, yani ile jeshi hairuhusiwi kuoperate ndani ya Urusi. Na ndio maana yule jamaa walimpa masaa, akamwambia kwamba ukiendelea kukaa mtaani humu tutakumaliza. Wewe chagua moja, ukimbie au kae hapo tuje tukumalize. Ndio maana jamaa yule anamwambia kamanda wake alimpigia simu, aliwasiliana naye akamwambia ondoka. Ndio jamaa aliondoka. Alipoondoka akaenda akajifunza sehemu, wakamdanganya tu kinafiki kwamba bana tumekusamehe, nenda ukakae Belarus. Akae Belarus, akae miezi kadhaa. Sasa ile kipindi sasa ameshamaliza sasa ruhusa yake, anataka arudi Urusi, akasema huyu anatakiwa tumalize huko huko, asirudi. Tushaanzisha program zingine kabisa, huyu hata hatumjui tena sasa hivi. Akawekewa kilipuzi kwenye anga hiyo hiyo, hata kabla hajaingia Urusi kitu kalipuka. Kwa sababu ukiangalia hata ile video jinsi ile ndege ilivyokuwa inaanguka, ile ndege ililipukia juu, ilikuja inaungua,
Ilishuka inaungua.
Ilishuka inaungua. Ingia mtandaoni uone ilivyokuwa inaanguka ile ndege.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu Obugo, Armageddon alikuwa ni msimamizi pia, naye alituhumiwa kwamba alihusika, alifahamu njama. Kama wewe ni general wa Urusi, ulifahamu njama, ulifahamu utaratibu wote ambao alikuwa anaufanya Prigozhin. Kwa nini wewe hukutoa taarifa ndani ya serikali ya Urusi? Kwa hiyo taarifa za mwanzo kwamba Armageddon alikuwa ameshikiliwa na majasusi wa Urusi. Baadaye mtoto wake wa kike akaja akaongea hadharani ya kwamba baba yao yupo salama salimini, yuko mapumzikoni. Siku moja kabla ya kifo cha Prigozhin, Siku moja serikali ya Urusi, taarifa zilisambaa duniani kwamba Armageddon ama Surovikin amevuliwa vyeo vyake vyote na amefunguliwa kesi kubwa sana ambayo inamtuhumu. Wenzake wote saba wa Wagner wamekufa wote, Urusi wamekufa wote, kabaki yeye mwenyewe na mwingine kamanda mmoja na amepotea huko nchini Urusi alipo, huko Urusi. Sasa Vladimir Putin anasema ni mtu ambaye asamei, yani yeye huasamei, sio tu kwamba kosa la uhaini, lakini pia ni mtu ambaye huwa asamei, yani kwamba ukifanya kosa akishakuacha, ukiona amekuacha, basi utakuwa wewe mwenyewe ujiue ama ujinyonge mwenyewe, utajua mwenyewe, ujinyonge au ufanyia, utajua mwenyewe. Lakini cha msingi yeye hataki kukuona mbele ya uso wake. Kwa hiyo wewe uamue mwenyewe, umeshamkosea ama umenikosea, ndio bwana, mimi nimeshakusamehe, ameisha, lakini jirekebisheni. Maana ni kwamba ukishamkosea Vladimir Putin, maana yake ni kwamba wewe unatakiwa ucommit suicide, wewe mwenyewe umeone, yaani umetoka umesign unasema death contract ili ujimalize wewe mwenyewe, yeye ndo anafurahi. Usipojimaliza mwenyewe Bugo anakumaliza yeye.
Yule Prigozhin mwenyewe alisemaje? We will all go to hell, and when we go to hell we'll be hero. Unaona, tena alikuwa ameshajua kabisa kwamba atakuja kufa muda si mrefu. Na ndio maana nilikwambia kwamba wale wale kumwambia kwamba wewe ni maiti unayetembea, wewe tutakumaliza muda wote. Sasa alisema kwamba tutakufa na wote tutakufa na wote tutaenda kuzimu, na kuzimu huko tutakapokwenda tutakuwa mashujaa. Akawa anacheka.
Akawa anacheka. Na Obugo, unahisi Prigozhin ni shujaa?
Prigozhin yule mimi naona tu ni mpuzi mmoja hivi.
Mpuzi.
Yule mtu alikuwa anapandikizwa kiburi tu kwa sababu aliyekuwa nyuma yake alikuwa mtu mkubwa. Hata wewe mwenyewe ukiwekwa sehemu lazima utakuwa na kiburi kwa sababu anaye kuweka nyuma, anayekwambia nenda ni mtu ambaye unakuta anasikia na ana nguvu kuliko wote. Na ndio maana tukiangalia hata kwenye serikali yetu hii alipofariki Anko, kuna baadhi ya watu ambao walikuja baadaye wakashindwa washikilie watu. Kwa sababu ile anayekutuma ndio unakuta na nguvu muda ule.
Kwamba bosi huwa anuniwi.
Yule ndiye anayekupa authority anakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya vile. Na lazima utafuata authorization ambao atakuwa amekwambia. Nimekwambia Prigozhin alikuwa mwanajeshi bana. Hakuwa mwanajeshi, kafuata historia yule mtu. Yule jamaa
Nimefuatilia. Kwa hiyo kwako wewe unavyomuona Prigozhin alikuwa ni mpuzi mmoja tu.
Ni mpuzi mmoja tu alikuwa amepandikizwa pale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mission zote ambazo amefanya yule Prigozhin, maana yake ni kwamba Urusi ndio alikuwa anamtuma. Putin alikuwa anamwambia akafanye hivi.
Lakini Obugo, walioko chini yake walikuwa ni makamanda wastaafu wa Urusi.
Na ndio hivyo. Kwa nini Urusi atumie wastaafu na asitumie kamanda ambao wako in charge? Atumie wastaafu tu kwenye mission kama hizi. Kwa sababu kuna kama kwamba hizi mission zina mwisho. Hizi mission zina mwisho. Na ndio maana ukiangalia mission zote ambazo Urusi anafanya, kama anatumia Wagner na makamanda wastaafu, ni mission ambazo ziko zimepandikizwa temporary. Na ndio maana hata silaha alizokuwa anatumia Urusi kule Ukraine wanasema ni silaha ambazo sio new. Walikuwa wanatumia zile za zamani tu, zile za kizamani zamani, zile kwa vifaru vile vya kizamani nini, na ndio maana mengi alibaki. Ndio maana hata Putin mwenyewe alihojiwa akasema ile sio vita, ile ni operation tu ya kijeshi. Kama ingekuwa ni vita, vita tungetumia silaha za kila aina tunazotaka kuzitumia. Na tunapotaka kutumia silaha hauwezi ukatuzuia, hauwezi ukatuuliza kwa nini tunatumia silaha. Na ndio maana yule jamaa hata silaha alizokuwa anatumia kule ni silaha ambazo alikuwa anazihesabu tu, anazimesha, peleka hii, hii haja, peleka hii, hii haja, mpe hii, hii haja. Kwa sababu anajua aliyekuwa anapewa zile silaha ni mtu ambaye hana utaalamu na jeshi, na ni watu ambao wamepandikizwa, ni watu ambao wamepewa training kidogo, na ni wafungwa, sio jeshi halisi ya Urusi. Wale wapelekwa kama chambo kwenda kutesti, yani kutesti cheche, kama je cheche ina steam gani au ina moto gani inaounguza pale. Na ndio maana ukiangalia ile mission mpaka leo, mbona Urusi hajachukua Ukraine? Mbona hajafika Kiev? Unaona? Wakati Urusi ndio nchi kubwa yenye nguvu. Mbona tangu ameanza vita sasa hivi ni mwaka mmoja umepita na miezi, mbona hajafika Kiev? Na yule rais wa Kiev bado yupo.
Katika upande wa Obugo, katika upande wa demokrasia duniani, unadhani unaunga mkono mapinduzi ya kijeshi barani Afrika?
Mapinduzi ya Jeshi barani Afrika.
Unaunga mkono, unaona ni njia sahihi ya kufanya mabadiliko?
Tena nayaunga mikono na ni njia sahihi ambayo inaweza ikatufanya hata Waafrika tukaamka, kwa sababu tumeibiwa miaka mingi mno. Ukiangalia mimi kitu ambacho kiliniuzi, yule jamaa chanzo cha kupindua yule nani serikali ile ya Niger, anasema kabisa kwenye media, anasema hivi, tulikaa tukaelewana na tukakubaliana na rais, tukasema kwamba hawa waasi wa Niger Delta nani anayewapa silaha na kwa nini wako hapa na kwa nini wanaisumbua serikali? Hawa waasi kwa nini waendelee kuwepo hapa? Kwa nini tusiwafute hawa waasi wasiwepo? Na ukiangalia ni watoto wadogo na ni watu ambao wanakodiwa na hata uelewa wa kijeshi, hata experience ya jeshi hawana, lakini wanaisumbua serikali, wanaisumbua jeshi. Yule rais anaambia kwamba eti tukitaka kuwamaliza hawa waasi tukawaulize kwanza Ufaransa. Huo ni upuuzi. Unaona huo upuuzi? Maslahi ya mali safi yenye maslahi ya madini yenye maslahi ya mafuta ndio unakuta kuna migogoro. Kwa nini sehemu zingine ambazo hazina maslahi hamna? Alafu ukiangalia sehemu zenye migogoro kama kuna maslahi yapeleki jeshi. Mbona Marekani haipeleki jeshi Somalia? Mbona wapeleki Sudan Kaskazini? Mbona wapeleki Central African Republic na watu wanauana mpaka leo?
Kwa mapinduzi ya kijeshi yafanyike barani Afrika, tunaweza tukajikomboa. Lakini unadhani sasa Mfaransa yeye kama yeye Mfaransa, maana amesema ataingia vitani na muda wote, kama nilivyozungumza jana, muda wote Obugo kutoka sasa majeshi yako standby huko Afrika Magharibi. Mfaransa kwa standby, maana masaa 48 ameshaisha na Mfaransa amegoma, na Mfaransa aliomba Algeria ampe sehemu ambapo ataweza kufanya mashambulizi.
Wewe unakula matakataka gani? Hivi una akili wewe?
Yaani Mfaransa aliomba Algeria ampe sehemu ambayo anaweza akaweka kambi pale ili aweze kuishambulia Niger vizuri, lakini mwisho wa siku Algeria akamgomea.
Unakula manini hayo?
Lakini Faransa yeye haamini katika njia ya mazungumzo, isipokuwa anataka kwamba vita vianze moja kwa moja, yani aingie naye vitani, aingie vitani moja kwa moja.
Sasa hujui hivi, iko hivi, sikiliza nikwambie. Watakuja kumuuza Ufaransa kama walivyomuuza Samuel Doe. Hao hao iko wazao ndio waliomuuza Samuel Doe. Iko hivi. Mfaransa akiingia jeshi Niger, akiingiza jeshi pale, atakuwa anapigana na nchi nne. Unaona? Na mwisho wa siku atakuwa anapigana na Urusi. Unaona? Sasa ndiye atazidi kudidimia, ndiye atazidi kudidimia, ndiye atazidi kuharibu na ndiye atazidi kuvurugika, kwa sababu asifikirie kwamba alipopeleka majeshi Mali kusaidia wale waasi wa Mali, asifikirie kwamba eti sasa anaweza kaiweza kama alivyofanya Mali, kwa sababu Mali alikuwa anasaidiwa na serikali ya Mali na mataifa magharibi alikuwa anamsaidia. Wale ni wanafiki, kwa sababu akishaona tu hiyo vita imechemka wanakaa pembeni, kumwambia kwamba nipe jeshi, kwa sababu wale wanajeshi wa magharibi na ziara na serikali zile za magharibi watakuja kuangalia hivi tunapeleka jeshi Niger kwenda kupiga Waafrika wenzetu ili tumtetee Ufaransa.
Wa magharibi hao.
Huu si ni upumbavu? Mwache Ufaransa apigane mwenyewe.
Kwa hiyo ndugu yangu cha Ubugo, kwa hiyo maanake sasa Mfaransa aache haya mambo ya
Aache hivyo vitu itakuja kumharibia kabisa, tena ndiye atashuka kiuchumi. Kwa sababu gani? Huwezi kuondoka Ulaya kuja kupigana Afrika eti kisa unatetea vitu vya wenyewe ambavyo sio vya kwako. Utakufa vibaya. Ni afadhali angekaa mezani, angezungumza na ile serikali naone namna ambavyo unaweza ukasolve ile tatizo. Na unajua ile serikali angeendelea hata kuchimba na madini kabisa. Kama angekaa akazungumza.